Vinafanya pia kupige vita. Jina Bwana pesa. Wewe jiulize, Yesu kama mtoto mdogo tu amezaliwa, akikuongea, akikutembea, baba mzima kama Herode mfalme aanze kupiga vita mtu ambaye haongei, hatembei, hajui chochote. Wewe unaona kama mtoto mdogo, kumbe Herode haangalii hichi, anaangalia alichobeba Yesu. Watu hakupigi vita kwa sababu ya muonekano wako. Wengine wanasema mimi nina nini wanichukie, mimi nina nini wanipige. Wewe unaona huna chochote, lakini wao wakifunguka macho wanaona kilicho ndani yako. Kwa maana Paulo anasema alicho ndani yetu ni mkuu. Haleluya, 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 haleluya. Angalia jirani yako, mwambie nilichobeba mimi sio kama ulichobeba wewe. Ndio maana kwa barabara kubwa utaona kuna tangazo limeandikwa, lori msipite hapa, wana njia zao za kupita. Magari mengine yanapita pale kwa ajili ya haraka, hawajabeba chochote, lakini lori aliyebeba kitu anampa na njia zake, anasema lori isipite pale, kuanzia tani fulani piteni hapa. Na wewe kuna njia zako za kupita, usifuate njia zao. Una njia zako za kupita, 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 una njia zako za kupita. Nataka nikwambie, ukale unachopitia wewe ni njia unakoelekea kwa utukufu wako. Ongeza bidii, utafika kwa jina la Yesu. Ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya maombi. Nasema utafika kwa jina la Yesu, utafika kwa jina la Yesu, utafika kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usiseme walipoolewaka wao haikuwa na shida. Mungu akuone. Bwana afute machozi yako, Bwana afute machozi yako. Usiseme walipoolewa wao haikuwa na shida, mbona mimi ni adhabu tu? Kwa sababu ndoa yako haifanani na wao. Wao inawezekana baada ya kuolewa ndio maisha yao yaliishia tu kwenye sherehe, maisha yao ni ya kawaida tu, lakini wewe tu anajua ukimaliza tu ndoa mume wako atapandishwa cheo, maisha yenu yatabadilika, mtaanza kusafiri. Ndio maana ndoa yako sio kama yao. Ndoa yako inabidi uje kanisani ukeshe, kesho ufunge, kesho kutwa uwe kwenye maombi, unaomba, unamtafuta Bwana. Usijiulize mbona yule hakufunga. Wewe ulichobeba sio kama walichobeba wao. Ulichobeba wewe ni ya tofauti, ulichobeba wewe ni ya tofauti. Usiunganishe maisha yako na watu wengine. Acha nikwambie, katika maisha jifunze kupongeza watu wanaopenda, lakini usijilinganishe na watu. Barikiwe, usijilinganishe na watu. Wao ni wao na wewe ni wewe, wao ni wao na wewe ni wewe, wao ni wao na wewe ni wewe. Wao wanaweza kukimbia, lakini wao wakifika uwepo wao haitatikisa mji, lakini wakifika na lori yako kuna mji watakula kwa kile ulichobeba wewe. Wakifika na lori yako kuna nyumba itajengwa kwa ajili ya udongo uliobeba kwa lori yako. Ukifika wewe kuna nyumba litajengwa kwa ajili ya masimenti uliobeba kwa lori yako. Nasema wewe sio kama wao, wache wakimbie wao, wache watangulie wao, wanakuja polepole. Unahakikisha Mungu yuko na wewe, unakuja taratibu. Kwenye milima wao wanakimbia, lakini wewe kwenye milima unapanda taratibu, lakini Mungu yuko na wewe, Mungu yuko na wewe. Ukifika tu, baraka zako sio kama yao. Yanaweza kupaki na Inakuja. Pandisha bidii ya maombi yako, kupandisha bidii ya maombi yako, maombi yatakupeleka mahali. Pandisha bidii, pandisha bidii, pandisha bidii. Inawezekana umefika hatua ya kukata tamaa kwa ajili ya mume wako, lakini kitu ambacho hujui, ukipandisha bidii, labda unayemwita mlevi leo, kesho ni mhubiri wa Injili. Labda unayemwita mlevi leo, kesho ni engineer kubwa. Waliokucheka hawatakucheka tena. Pandisha bidii kwa maombi yako, pandisha bidii, kuna jambo linakuja. Pandisha bidii, inawezekana hujapata mtoto bado. Hata Daudi alipopandisha bidii akapata mtoto aliyeitwa Sulemani. Mpaka leo dunia nzima wanamuongelea. Biblia inasema hajawahi kuwa tajiri kama Sulemani, hajawahi kuwa na mtu kama Sulemani, lakini alipandisha bidii. Inawezekana wao wamezaa watoto, lakini watoto wao wataishiwa vile vile, hawatajulikana. Wakimaliza kazi watafanya kazi kwa watu, lakini inawezekana mtoto wako anayechelewa watakuwa rais ijayo nchini, watakuwa rais ijayo. Nakwambia usikate tamaa, pandisha bidii ya maombi, pandisha bidii ya maombi. Inachelewa kwa sababu ni nzito, inachelewa kwa sababu ni nzito, inachelewa kwa sababu ni ya thamani, inachelewa kwa sababu ni ya thamani. Usilie kwa sababu wengine wamepenya, usilie kwa sababu wengine wamepita hatua. Wewe unakuja polepole, lakini nasema utafika, nasema utafika, nasema utafika, nasema utafika, nasema utafika, nasema utafika. Ninaongea na mama moja uliyelia sana kwa maisha yako, pandisha bidii, pandisha bidii. Mwanamke mmoja alitoka damu miaka 12, aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, mimi lazima nimguse, nikimgusa huyo Yesu maisha yangu yatabadilika. Alipokuwa anaenda haikuwa jambo rahisi, watu wanamzuia, watu wanamsukuma, watu wanamrudisha nyuma, lakini hakukata tamaa. Ninakwambia usikate tamaa. Watu watakuletea maneno, watu watakwambia kila hatua ya mambo ili wakuvunje moyo. Ninakwambia leo ni marufuku kukata tamaa, ni marufuku kuvunjwa moyo, ni marufuku kukata tamaa. Kwenye tumbo la mama yako hamkuwekwa wawili, uliwekwa peke yako, ulikuja peke yako. Hata kama mlikuwa wawili, hamkutaka kwa sekunde moja, kila mmoja alitoka kwa sekunde yake. Wewe sio kama wao, wewe ni wa tofauti. Nasema usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Pandisha bidii, kuna jambo linatendeka. Inaweka mikisema ya tatu, amen. Tena, tena, piga kelele, sema sitakata tamaa. Watu wachukie. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Kwa jina la, kwa jina la. Usikate tamaa, usikate tamaa. Hata Yakobo alipigwa na malaika, bado anasema maumivu ninayo, lakini tamaa sikati. Songa mbele, endelea kuwa na bidii, endelea kuwa na bidii, endelea kuwa na bidii, endelea kuwa na bidii. Muujiza wako inakuja. Endelea kuwa na bidii,